Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wachezaji, makocha ambao wamefungiwa na kwa mfano Bernard Morrison wa Yanga amefungiwa kucheza mechi mbili na faini ya shilingi 500,000. Vile vile kwa Jonas Mkude wa Simba amefungiwa kucheza mechi mbili na faini ya shilingi 500,000 kutokana na makosa ya kinidhamu ikiwa ni kuwashambulia wachezaji wakati wa mchezo. Kuna makocha pia ambao wamefungiwa, lakini kuna mashauri ambayo hatukuweza kuendelea nayo kutokana na mapungufu ambayo mashauri hayo yalikuwa nayo. Mojawapo mashauri ambayo hatukuweza kuendelea nayo ni shauri dhidi ya Haji Manara ambaye ni mwenezi wa Simba. Bodi ya ligi na secretariat iliomba kuondoa mashauri hayo mpaka watakapoyafanyia kazi yawe yamekizi vigezo vya kuweza kusikilizwa na kamati yetu.
Ambaye ni mwenezi wa Simba.
Hivyo hivyo kwa shauri ambalo liletwa kwa jina la Antonio Nugaz ambaye kwa jina anajulikana kama Juma Bakari, nalo lilikuwa halijakidhi vigezo vya kuweza kusikilizwa na kamati, hivyo bodi ya ligi shauri ambalo secretariat iliomba kuyaondoa mpaka kuweza yaweze vigezo.
Bodi ya ligi na secretariat iliomba kuondoa mashauri hayo mpaka watakapoyafanyia kazi yawe yamekizi vigezo, ambaye ni mwenezi wa Simba. Hivyo hivyo kwa bodi ya ligi na secretariat iliomba kuondoa mashauri hayo mpaka watakapoyafanyia kazi yawe yamekizi vigezo, ambaye ni mwenezi wa Simba.
Na kuna mashauri pia kama la kocha wa Yanga Kaemo, shauri hilo hatukuweza kusikiliza kutokana na mpaka yaweze
Hivyo hivyo kwa bodi ya ligi na secretariat iliomba kuondoa mashauri hayo mpaka watakapoyafanyia kazi yawe yamekizi vigezo, ambaye ni mwenezi wa Simba.
kwa
Hivyo hivyo kwa bodi ya ligi na secretariat iliomba kuondoa mashauri hayo mpaka watakapoyafanyia kazi yawe yamekizi vigezo, ambaye ni mwenezi wa Simba.
shauri na
Hivyo hivyo kwa bodi ya ligi na secretariat iliomba kuondoa mashauri hayo mpaka watakapoyafanyia kazi yawe yamekizi vigezo, ambaye ni mwenezi wa Simba.
na shauri lingine lililetwa kwa jina la kocha wa Namungo Amos Mtenga ambaye alikuwa anashutumiwa kwa kutoa maneno ya kashfa.
Hivyo hivyo kwa bodi ya ligi na secretariat iliomba kuondoa mashauri hayo mpaka watakapoyafanyia kazi yawe yamekizi vigezo, ambaye ni mwenezi wa Simba.
Shauri hilo pia halikuwa na ushahidi wa kutosha, hivyo iliweza kutupiliwa mbali.
Hivyo hivyo
Mashauri